Kutupiana maneno kunazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yale ambayo yalianza kwa msanii Harmonize akizungumzia swala zima la wasanii wa Bongo Flava pale ambapo anatengeneza muziki aina ya mapiano kuimba sana pombe, umeelewa? Sijui jambo ambalo lilianza kawaida sana, lakini this time linaonekana kama lina userious na userious umekuwa ni mkubwa kuliko kile ambacho kilikuwa kimeongeleka. And Sarafina, I don't think kama Harmonize alikuwa ana expect hili jambo lingekuwa na userious wa kiasi hiki, yani huku kulipofika sasa, mtu kimwambia kwamba watu walikuwa wakianza tu kutupiana maneno kuhusiana na swala zima la muziki wa mapiano, is like kama mtu atakwambia wewe mbona kama muongo, kwa sababu watu walipofika wamefika mbali kidogo, umeelewa? Watu wamefika mpaka kuanza kugusiana masuala ya kibiashara kwamba wewe, wakati mimi nataka kutoka kwenye lebo na mwenyewe nilitaka kutoka, lakini haukuwa na pesa na ndio maana ukaamua kuchill na vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Diamond anahusishwa, kahusishwa Jembe ni Jembe, Kajala, kina Paula, wote wanahusishwa katika kesi ambayo ilianzia kwenye mambo ya mapiano.
Hivi unakumbuka nilipokuambia hao wanataka kutoa ngoma, hicho anachokisema amaanishi? Unakumbuka nilipokuambia hivyo?
Yes.
Na ni kweli ameandika kwamba anakuja na ngoma na Ibraah. Lakini huku tunaona mambo yanakuwa mengi, na nafikiri mtu anayefanya hili jambo liwe serious ni reaction ya Rayvanny.
Mambo yanazidi kuwa ni Rayvanny. Rayvanny. It's like kama Rayvanny amechukulia, wenyewe tunasema kuchukulia personal sana. Yaani issue unaichukulia katika uzito fulani ambao watu kama hawakulenga huko, umeelewa sijui. Kwa faida ya mwanafamilia wa Rick Media, bwana, baada ya Harmonize kupost ile post yake ambayo alikuwa anazungumza kwamba yo bana, mimi sio level yako, umeelewa, wakati natoka kwenye lebo na mwenyewe ulikuwa unataka kutoka lakini hakuwa na pesa na ndio maana hukutoka, umeelewa, utaendelea siku wa chini. Yani zile kama anazungumza kwamba wewe mbona kama bado upo kwenye record label, zile kama bado hujamaliza kulipa mtonyo, njoo kwangu, njoo nyumbani kwangu nikufundishe jinsi ya kupata pesa ili uweze kulipa lebo yako. Sasa kile Rayvanny amekuja kukijibu kwa kuandika, "Speaking about songs Paranawe", kama tuna kumbukumbu vizuri, Paranawe ilikuwa ni joint ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Anasema verse nzima uloimba nimeandika mimi, plus your song Birthday I gave you like a 90% of my creation.
Wewe usituongele Kiingereza, tupe tu kwa Kiswahili bro.
Umeelewa? Sawa. Anasema kuhusiana na kuzungumzia ule wimbo wa Paranawe, ile verse nzima ya Harmonize aliandika yeye Rayvanny, plus your song Birthday na tunasema ukijumlisha, right? Ukijumlisha na wimbo wako wa birthday, mimi nilishiriki kwa asilimia 90, yani kwamba nilikupa ubunifu wangu kwa asilimia 90. Ulikuwa mwanangu sana, ila siku uliokuwa unakesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo nifungwe miaka 30 na huku
Na ukuishia hapo.
na ukuishia hapo, ulitoa hadi machozi siku Kajala kakubali tu yamalize. Ulikuwa unapiga simu hadi kwa mawakili kesi iende faster. Nikaona wewe ni M's tusi fulani hivi, nilikufuta kwenye list ya wanangu. You are my F devil. Una roho mbaya kama ulikuwa ujui.
Sio my devil, we ni shetani tu.
Wewe ni shetani tu yani, umeelewa? Una roho mbaya kama ulikuwa ujui. Alafu hiyo video yako ya
Yeah.
akili yako yote you put blame on me. Yani kwamba kumlaumu kwa sababu alisema kwamba Rayvanny, kwa sababu Harmonize aliblame kwamba Rayvanny ndiye ambaye alivujisha ile video, umeelewa?
Kwa ile video iliyovuja ile. Si ameandika kule pia?
Yes, Rayvanny anaendelea kwa kusema kwamba mzee, uliza watu, mzee uliza watu wako uliowatumia. Sina muda wa kuhangaika na wewe mzee, sina roho kama yako. God is my witness. Sijawahi kudeal na video yako hata siku moja. Rayvanny hakuishi hapo. It's like ilikuwa kama episode fulani hivi fina, umeelewa sijui.
Yeah, naona hapa.
Yes, Rayvanny akaja akakuendelea kukuandika ile sasa ya Harmonize kusema kwamba
Alilipa sijui ile Rayvanny hakuwa na pesa sijui.
yes, Rayvanny hakuwa na pesa na kama bado hajamalizana na lebo yake, ndo bana akamwambia njoo nyumbani nikuonyeshe jinsi ya kupata pesa. Sasa hii Rayvanny amejibu kwa kuandika, "Let me be honest with you, you are not my level musically and economically." Kwa tafasiri, acha tu niwe mwazi kwako.
No, umeruka kwanza.
No, nimeruka.
Kuna hii moja nasema ulilipa Wasafi milioni 600, umelia kwenye media zote mzee.
Okay, sawa.
In case you don't know, kama hujui, mimi nimelipa bilioni 1.
Nukta tatu.
Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au nenda BASATA ukaulize na umeona nimeongea wapi.
BASATA ukaulize wapi?
Pesa si kitu kwangu, kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum, yani kwa asilimia kubwa yani.
Kuu zote. Na hapa Rayvanny anakijibu kile ambacho Harmonize alisema kwamba mbona kama hujamalizana na lebo yako, njoo nyumbani nikuonyeshe jinsi ya kulipa. Ndo anasema kwamba yo nimelipa bilioni 1.3.
Haya, twende hiyo let me be honest with you.
Okay, anasema let me be honest with you, you are not my level musically, economically.
Ah, no, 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 twende tu ile ile ya Kiswahili.
Sawa, ya Kiswahili hapa kidogo utanipa tabu, lakini kwa tafasiri sawa.
Ngoja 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 tu niende nayo. Anasema acha niwe mkweli kwako. Wewe sio level zangu kimuziki wala kipesa.
Kimuziki.
Yani sio tuzo, sio ngoma kali, yani hits, sio numbers kwa maana ya digital, na sio global recognition, yani kutambulika kimataifa.
Sio hit. Kutambulika kimataifa.
Anasema sio chochote, huamini kafatilie, ndio utajua kuwa I'm your father, ndio utajua kuwa mimi ni baba yako.
Ni baba yako.
Anasema Diamond unayemsema ndio mtu anayekufanya hadi leo uwepo, sababu njia rahisi ulioiona uta maintain ni kumtukana. Sasa mimi ni mkubwa kwenye hilo, yani I'm too old for that. Anasema unaposti nyumba ya kupanga, range za mchongo, sasa come to my own crib, njoo kwenye nyumba yangu ya kweli ambayo ni yangu, nikufundishe jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio nyumba isiyoisha ya Sara. Mpaka Sara kahusishwa humo ndani.
Bwana bwana we.
Anasema lebo sio makalio. Hivi ofisi zenu ziko wapi nyinyi? Ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zenu ziko wapi?
Mtoto anadharau, kwa hiyo hakujui Konde Village.
Na mimi nimetu akauliza tu, kwani ofisi zenu zipo wapi?
Aya, sawa. Anasema lebo sio makalio, hivi ofisi zenu ziko wapi? Mwana FA anasema pesa sio makalio pia. Sio kila mtu anazo. So anaendelea kwa kusema acha kuwa karibu na jembe, unaelewa? Acha kuwa upande wa jembe ni jembe. Huyo jembe ni jembe ndo anamiliki hiyo lebo, na wewe upo kama mshirika tu. Wenzako wanakula mipepe na wanajitambua. Wewe una ya kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja. Ndio maana nakusamehe bure. Akaandika samaki mpumbavu. Stupid fish. Afu hii ya mwisho sasa ndio ilinibeba.
Stupid fish. Yes.
Eti bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali na chui.
Serafina, issue ipo serious sana. Naona kama issue iko serious sana is like, na sidhani kama Harmonize atakuwa ameishia hapa, lazima kutakuwa atajibu tu lolote like yo bwana 1 2 3 4 5 6. Lakini by the way, hii issue imetufanya tufahamu kile ambacho kimelipwa kwa Rayvanny ambacho amekilipa pale WCB. Amesema walipa bilioni 1.3.
Are you sure? Are you sure? Are you sure?
Yeah, sasa kakwambiaje? Kama unabisha nenda BASATA au fuatilia.
Asa mimi nende.
Si amezungumza hapo Rayvanny.
Bilioni ni pesa nyingi lakini.
Of course kwa namba ambazo anazipata Rayvanny ni pesa ambayo lazima yani lazima tu alipe hiyo.
Bilioni.
Kwa sababu yani kiukweli Rayvanny anatengeneza
Haya sawa. Kumbe na wewe usikate tamaa, kuna siku utakuja kuingiza bilioni wewe. Ma huwezi kulipa bilioni kama huna uwezo wa kuingiza.
yes, kama una uwezo wa kuingiza, yani mpaka unalipa means kwamba una uwezo wa kuingiza hizo bilioni.
Yeah.
Issue iko serious sana Sarafina.
I can feel it, I can see it.
Sasa hii inakuwa ni zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba watu wanakuja kutoa nyimbo. Ni kweli watu walikuwa na project zao za wimbo.
Mimi sina Makonde, mimi unaniambia nini kuhusu Makonde nisichokijua? Mimi Makonde namjua mwenzi kwenye upande wa biashara, lakini namjua, yani ana trick za biashara ambazo nishazikalili.
Unajua sasa akipinduka hivi, ni hivi.
Yani akienda hivi najua tu huyu ana ile show alikuwa anasema watu watalipa sijui nini, kwa najua Makonde na kujua.
Akienda hivi, huyu yuko hapa.
Si nilikuwa nakwambia hapa. Makonde anataka tumzungumzie kwenye Makonde, mimi namjua mwenzenu.
Yes, kwako mwanafamilia wa Rick Media, pitia kwenye posti za Rayvanny kwenye upande wa Insta story, utakutana na huo mchongo wote, kile ambacho kinazidi kuendelea, alafu lolote ambalo utahisi litakuwa litafaa kuchangia kwenye haya mazungumzo yetu, tutatuandikia kwenye comment hapa. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Mimi naitwa Sarafina Jerry.